Juzi ilitokea tukio ambalo lilikuwa viral sana, vyombo vya habari ikadaka, mitandao ya kijamii.
Mm.
Mr. Blue alilalamika kwamba Mr. Two amefanya wimbo ambao alikuwa amemshirikisha mkuu wake, amefanya na video na nini, akalalamika sana pale, au sio?
Mm.
Lakini mi nilifanya jitihada nikaongea na Marco akanisimulia mambo yalivyokuwa, kwamba ni wewe ndio ambaye ulitengeneza ule wimbo, kaweka na ile chorus na kaamua Marco akampa Mr.
Mm.
Blue. Hebu sasa kwa nani yako mwenyewe utuambie kwaje?
Yeah. Ah, kwanza sisi pale studio huwa tuna taratibu moja.
Mm.
Tunaweza tukafanya beats, alafu tukatafuta mtu akafanya chorus. Alafu ikawa beat chorus. Kwa hiyo tunaweza tukaiuza.
Mm.
Au tukaona bwana hii nyimbo bwana tukiuza pia, tunaweza tukamuuzia mtu afu asifit vile vile.
Mm. Yeah.
Tunaweza tukaamua bwana sikia, AY, kuna beat hapa ina beat chorus, basi piga kitu fulani au mtu fulani yani kwa mfano.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ule wimbo mimi nilifanya beats, ile beat nilifanya mwaka 2011.
Ah, muda mrefu sana.
Nikaiweka, nikamsikilizisha Chali. Sisi wote tulijua ile ngoma kubwa.
Eh.
Sababu ukisikia ni hip hop.
Mm.
Kama kuna producer anajua muziki, yani zile keys nilizopiga mle ni jazz.
Mm.
Yani jazz ngumu.
Okay.
Yani chords ambazo ni ngumu kushika.
Mm.
Unajua piano unaweza kushika keys mbili.
Mm.
Sababu unaweza zile ukisikia saba ni vidole saba. Kwa hiyo mtu mwenye sikio anasikia.
Hatari, hatari najua. Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni beat ngumu, beat kali, nzuri na feeling nzuri. Tukaona hii ngoma tuiache, itapata mtu.
Mm.
Mwaka jana akaja Blue anataka kufanya project.
Mm.
Katika project ambazo tumemsikilizisha ilikopo ile pia.
Mm.
Sababu tulihisi pia anaweza akafanya vizuri. Marco akaniambia nimsikilizishe, nikamsikilizisha, Marco akampa ile beat.
Mm.
Sawa. Lakini ule wimbo mimi ndo nilifanya beat. Nilimtafuta msanii ambaye yupo pale, hajasainiwa bado, lakini yuko kwenye process kama Aisam tulivyomsaini baada ya miaka 4, lakini alikuwa studio.
Mm.
Kwa hiyo yule naye ni hivyo hivyo.
Okay.
Akafanya hiyo chorus. Mimi ndo nimetoa idea ya wimbo, nimeandika lyrics zile.
Mm.
Kwa hiyo tukampa Blue, tukamwambia Blue hii nyimbo inahusu freedom hivi na hivi nini. Akachukua akaenda akaandika, akamtafuta Sugu, akatupigia simu, anataka Sugu afanye.
Mm.
Sugu akaja akaingiza. Baada ya wimbo kuisha, Mr. Blue hakutoa ule wimbo official.
Mm.
Alitoa mkito tu, afu akupush.
Okay.
Kwa hiyo akatoa mkito na YouTube. Kwa hiyo sisi hatukujua sasa, kwa hiyo kwa nini hajapeleka radio, kwa nini hajashoot video.
Mm.
Ila Sugu anasema alikuwa anamtafuta Blue wafanye video nini.
Mm.
Blue kama alikuwa na mipango mingine.
Okay.
Sawa. Sugu akaomba bwana, kwa kuwa ile nyimbo Blue kashaitoa lakini hajapeleka radio. Kuna baadhi ya radio nadhani walikuwa wana download wanacheza kwa sababu Blue nini.
Walicheza tu kwa sababu ya Mm.
Lakini hakuitoa official. Kwa hiyo sisi tukaona ule wimbo unapotea.
Mm.
Sugu akaomba afanye version yake, aeke verse yake, atengeneze na yeye wimbo ambao atakuwa ana uwezo wa kupush, sio mpaka amfuate Blue.
Yeah.
Akauliza, yeye akaomba tu atumie vitu kwa kuwa anataka chorus na beat.
Mm.
Akamwambia Marco, Marco akamwambia hivyo vya Daxo. Kwa akaja akanicheki mimi, akamcheki na Master J.
Mm.
Mimi nikaona kwa kuwa amemcheki Marco, Master J na mimi ndo nani na Sugu yupo katika wimbo wa kwanza, sio kitu kibaya.
Mm. Okay.
Nikamruhusu akafanya version yake, akaweka verse yake, akashoot na video. Lakini alitoa wimbo kabla ya video.
Mm.
Blue akaongea chochote.
Yeah.
Sasa baada ya kutoka kile kichupa kile, usiku wake tu ndo tunaona jamaa akashaanza kwenye social media huko, bwana tumemwibia wimbo.
Akaandika wimbo. Yeah.
Lakini watu wanatakiwa wajue kwamba pale kuna nyimbo mbili, zile ni nyimbo mbili tayari, sio nyimbo moja.
Mm.
Sio kwamba tumeiba ile, ile ishatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ili wimbo uendelee kuwepo na awe na nafasi ya kupush zaidi, akafanya version ya kwake.
Okay.
Kwa kuna nyimbo ya Blue na kuna nyimbo ya Sugu.
Sawa sawa.
Hamna mtu aliyeibiwa, tungetumia mashairi yake ingekuwa tungesema kweli tumekosea.
Mm.
Lakini beat ya kwetu, chorus ya kwetu, idea pia ya kwetu, studio kwetu, kila kitu.
Mm. Yeah.
Msanii alipiga chorus wa kwetu. Kwa hiyo sisi tumetumia vitu ambavyo tunavimiliki.
Yeah.
Hajatumia kitu cha Blue.
Blue ameongea na nyie?
Hajaongea na sisi.
Okay. Sawa. Kwa uhusiano ukoje kati yenu na yeye sasa hivi?
Da, Blue mshikaji wetu sana.
Okay.
Blue mshikaji wetu sana. Naweza nikasema hata kuliko hata Sugu yani. Sugu mshikaji wake sana na Master na Marco.
Mm. Yeah, okay.
Ila Blue mshikaji wetu sana kwa sababu hata nyimbo zao za kundi zile nyingi karibia zote wanafanya pale.
Wanarekodi pale pale. Mm.
Hata siku hiyo kuja kuchukua hiyo beat, walikuja kuchukua na beat ya kwao ambao pia bado hawajarekodi.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mshikaji wetu sana. Nadhani tu kuna Kuna vitu ambavyo kutoelewana tu fulani na hasira inaweza ikawa, unajua vitu vinaweza vikaja vile ambavyo labda kufikiria mapokezi ya wimbo, yani sijajua nini, nadhani labda kuna kitu kimetokea, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, tutarudi kama mwanzo.
Yeah. Yeah, sure. Oh, okay. Mm. Au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mmewaacha wao wawili wayamalize, nyinyi mko sawa na hamna shida yani.
Kwa sababu sisi sidhani kama kuna tatizo lolote kwetu studio, ila kama wao labda kuna tatizo lolote la kutoambiana, si kutofanyaje, nadhani mpaka sasa hivi naweza kawa watashamalizana.
Mm. Yeah, sure. Mm. Okay.
Mm.